Wa hali ngumu, walikuwa wanavunja kokoto yeye na dadake mdogo. Sasa walikuwa watu wanne kwa hiyo shimo. Sasa hiyo ajali inatokea, walikufa watatu, huyu ndo akaokolewa. Sasa walipokuwa wanachimbuliwa hao wengine, yeye ndo alikuwa anavuta ili kuokolewa, kwa sababu mguu ulikuwa umesakama na yeye pia amelalia kifua. Hasa ile watu wakafanya bidii ili kumtoa huyu ili wasaidie maisha yake.
Temunyira yenye kabisa. Namba nafaki yangu, nafaki yangu nazipa moyo, nafaki yangu. Hata baadaye nikisikira sauti sizo za watu mananena, namba nafaki yangu kimala sauti mwenga ikiamba ana muzhere haha ni mwanangu iye, ana muzhere haha anapiga kululu haha muzhere.
Je, hope uko safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Media na kama kawaida kila siku za wiki tupo mitaani kuhakikisha kwamba tunakuletea habari ambazo of course lazima zikufikie, habari ambazo lazima uzisikie. Na kama kawaida tupo eneo la Karima ambapo tumekuja kuzungumza ama kupiga story na moja ya mama ambaye aliweza kunusurika kifo katika timbo katika eneo la Kasorina Malindi ambao ni kaunti ya Kilifi, na ni jambo ambalo limezua gumzo ama ni jambo ambalo limekuwa na uchungu sana, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao tuliweza kuwapoteza na ni jambo ambalo limekuwa na uchungu sana, lakini kwa bahati ya Mungu Mama Pola Katana aliweza kunusurika kifo, lakini japo kwa majeraha mabaya mabaya, na tumeweza kupata nafasi kufika nyumbani kwake tupige story naye tusikie ilikuwaje, na je kuna baadhi ya watu ambao wameweza kujitokeza ili kumsaidia ama kuweza kujitokeza kwenye msaada, na hali ikoje na anaendeleaje. Habari ya mam? Shikamoo mam.
Marahaba,
Unaendeleaje saizi?
naendelea vizuri.
Labda tukianza, labda mam, ningetaka kujua jina lako, labda unaitwa nani na familia yako ikoje labda.
Naitwa Pora Katana na mamangu na ndugu zangu hali hapa kale kule timboni na banda mawe kokoto nikala nikeresi na bandazo kokoto. Nikisikira roga kuko zulu ya iwe ndo nikiuka nikipetuka vivi nikipiga mavindi vivi nikilala na moyo vivi iwe kuko zulu nikinifinikira kabisa. Nikala naongelea haho namba nafaki yangu mimi, namba nafaki yangu mimi, naongelea namuongelea mimi temunyira yenye kabisa. Namba nafaki yangu, nafaki yangu nazipa moyo, nafaki yangu. Hata baadaye nikisikira sauti sizo za watu mananena, namba nafaki yangu kimala sauti mwenga ikiamba ana muzhere haha ni mwanangu iye, ana muzhere haha anapiga kululu haha muzhere no mwambozerinu muzhere. Makisala kubanda mawe kuku, makibanda mawe tamakipata kiki makikivuha, haya kikisala kiki nacho makibanda haho na tamakivuha makinigwira tamakinivua vivi nikimbola haho ndani ya iwe haho ndani napiga kululu nafaki yangu mimi, nafaki yangu tamakinamboza makinibeba tamakinika sipitali ya Malindi hapo nikitibiwa pigwa picha haya kaitoshere nikipanda garini chenda Kilifi chenda tibiwa kiswa kiki kiswa kipigwa picha kuko nako tavikitosha nikipata matibabu tavikitosha kabisa. Ijali yanipata haha Malindi Malindi kari haha Malindi. Ena shukurani na serikali wanigwira mkono kabisa, ninashukuru wanigwira mkono makinitibu kaeza mwiri wa kwangu hata rero. Nashukuru na nini mzokuza nani ndahala na sehemu ya kwenu mnikeze chao kingine kiheri. Nikale nakushukuru na nini mzokuza haha mzini. Asante.
Ni hali ambayo si ya kupendeza, ni hali ambayo of course ni ya kuuma sana. Mama anaelezea labda ilivyokuwa. Lakini nitakuwa napata nafasi pia tuweze kuelezewa pia labda kwa wale ambao labda hawatakuwa wanaelewa lugha ya Kigiriama waweze kuelewa pia kwa lugha ya Kiswahili, atuelezee alafu tusikie inakuwaje. Mambo?
Poa, naitwa Lois Toya.
Unaitwa nani? Labda wewe ni nani kwa mama?
Mimi huyu ni dadangu mkubwa.
Dada yake mkubwa.
Huyu ndo dadangu mkubwa, mimi ni mdogo.
Labda utuelezee ilikuwaje, jinsi mama ametuelezea labda kwa Kiswahili ili watu waweze kuelewa.
Ilikuwa hali ngumu, walikuwa wanavunja kokoto yeye na dadake mdogo. Sasa walikuwa watu wanne kwa hiyo shimo. Sasa hiyo ajali inatokea, walikufa watatu, huyu ndo akaokolewa. Sasa walipokuwa wanachimbuliwa hao wengine, yeye ndo alikuwa anavuta ili kuokolewa, kwa sababu mguu ulikuwa umesakama na yeye pia amelalia kifua. Hasa ile watu wakafanya bidii ili kumtoa huyu ili wasaidie maisha yake. Sasa watu walifanya bidii, tunashukuru. Watu wa serikali walikuwa pamoja nasi, wakahakikisha wamemtoa huyu akapelekwa hospitali. Alipopelekwa pale akafanywa uchunguzi, lakini ikabanika heri aende Kilifi. Akapelekwa Kilifi akahudumiwa huko. Tunashukuru bado anaendelea vizuri na madawa. Tunashukuru mpaka sasa pia yeye amesimama. Tunampa shukurani Mungu kwa yote aliyotenda. Ilikuwa hali ngumu. Pia tulikuwa hatudhani huyu atakuwa mzima, lakini kwa neema ya Mungu tunashukuru ni mzima. Kwa hivyo serikali tunasema mbarikiwe, wale madaktari wote mbarikiwe vile mlichukua juhudi kuokoa maisha yake. Tunasema mbarikiwe sana. Tunashukuru.
Na labda kwa saa hizi kuna baadhi ya kuna msaada ambao mmepata kufikia sasa?
Kuna chakula tulipata, tunashukuru. Tulipata chakula, tunashukuru, na matibabu ya huyu pia ataregeshwa tena hospitali kesho aendelee na matibabu. Kwa hivyo tunashukuru kwa huo msaada wa chakula.
Kwa sababu kwa sasa hivi pale walikuwa wanapiga mawe labda pamefungwa saa hizi, na kuna njia nyingine ambayo labda mnaitumia labda ili kumsaidia mama pia kupitia labda kupata mahitaji yake, labda
Sasa kusema ukweli hatuna. Kwa sababu kule ndo ilikuwa tegemeo yetu, kuvunja kokoto tupate chakula, kumudu jamii. Kwa sababu hata huyu aliyeponea chupuchupu bwanake amekufa. Kwa hivyo ni mama mjane, ameachiwa watoto, na sahi hao watoto ambao wameachiwa na huyo marehemu ni huyo awaangalie, na yeye sahi ni mgonjwa. Kwa hivyo tunaomba kama inawezekana msaada wowote kusaidia hii familia.
amefanya kazi hiyo kwa muda gani? Labda
Huyo amefanya kazi sahi ni mwaka wa pili.
mwaka wa pili.
Huyo dadake ndo yani usichana wake kazi ni hiyo, huyo ambaye ameaga.
Umesema jumla watoto ambao waliachwa na dadake ambaye aliaga ni 4.
Sasa hao watoto waliachwa wanne, lakini kulikuwa kuna dada yao alikufa. Sasa akachua watoto wadogo, yeye ndo alikuwa anawalea. Hao nao ni wangapi? Ni watatu. Kwa hivyo tukichanganya watakuwa 4, 5, 6, 7, watakuwa 7. Huyo marehemu tayari. Kwa hivyo alikuwa na jukumu la watoto 7 na mjukuu mmoja, kwa sababu aliachwa na dadake aliyeaga pia. Kwa hivyo huyu pia ana watoto huyu. Huyu ana watoto 6. Ana watoto 6.
Na shule hao watoto ambao waliachwa labda saizi hii hali saizi wakati sasa hawana mtu ambaye alikuwa anawasimamia saizi, shule vipi?
Sasa kusema ule ukweli, marehemu ndo alikuwa anamudu hiyo familia, kusoma ni yeye, kila kitu ni yeye. Hata kuna mmoja yuko college. Sasa itabidi abakie kwa sababu hatuna msaada sahihi. Yuko hapa, yeye ndo alikuwa anamsomesha na yeye ndo ameenda. Sasa ndo hatujui tuanzie wapi, lakini tunaomba Mungu, serikali itusaidie ili huyo ambaye yuko college aendelee kusoma na hao wengine wamalize masomo. Kwa hivyo tunaomba hiyo misaada. Mguu lakini haukuvunjika, ni kama ulikreki, na hichi kichwa pia aligongeka.
Hivi mama labda wakati mnaongea ama mnazungumza naye labda hivi, kwa sababu pale tumeambiwa ni hatari pale kuchimba yale mawe ni hatari saa hizi. Kungeweza kutokea mtu ambaye mfadhili yoyote angetaka labda pia kusaidia mama ama kumpatia nafasi nyingine ya kazi nyingine ambayo ingempatia hata kipato angalau atoke pale. Amekuelezea? Maana nadhani mama angetaka labda kama apatiwe kazi gani.
Alinielezea akanambia sasa ni kama nimeponea chupuchupu na ninataka pengine nikipata msaada ile kazi niweze kuiacha Nipate hata kama ni kazi nyingine nisaidie hii familia. Ni kama yeye ndo ameachwa hapa nyumbani na hao familia, kwa sababu huyu ameacha watoto na huyu pia ana watoto. Ni kama huyu alirudi kwao, alirudi nyumbani yani. Sasa kwa hivyo ni yeye asimame kama yeye. Kwa hivyo kama kuna msaada ambao waweza kutokea, alisema yuko sawa, kama ni kazi yoyote ama msaada wowote ili aninio asaidie hii jamii.
Na hii habari mlipokea aje mlipoisikia mara ya kwanza?
Sisi tulishtuka sana. Kama sisi jamii tulishtuka kwa sababu huyu alienda ndo alikuwa ndo tegemeo letu, na sasa hii yeye ndo ameenda. Kwa hivyo ametuacha sisi wadogo, hatujui tuanze wapi. Kwa hivyo tunaomba kama kuna msaada wowote unaweza kutusaidia, utusaidie ili tusaidie hii familia iliyoachwa.
Kuna wale ambao walituacha, pia mipango ikoje saa hizi?
Hao walioachwa pia mipango inaendelea, wako kule mochari, tunashukuru. Walipasuliwa, walifanywa postmortem. Kwa hivyo tunashukuru yani vile serikali ilisimamia. Kwa hivyo tunaomba pia watusaidie kupitia haya mazishi, watusimamie kwa sababu hatuna chochote, kuna masanduku, mavazi, matenti. Kwa hivyo yani tunaomba huo msaada kwa sababu tunataka tutoe hiyo mili, lakini saa hii sisi ndo tulikuwa ni tutafute, hasa hii tuko hapa hatuna msaada wowote. Kwa hivyo tunaomba kama ni masanduku, matenti, hasi, yani watusaidie kuzika hii mili yetu.
Na mshatenga siku ambayo labda watakuwa nazikwa?
Tushatenga huyu wetu tunamtoa tarehe 24 ambayo ni Jumamosi ijayo. Na yuko pale mochari ya Malindi.
Tukimalizia, labda kuna jambo la mwisho ungetaka kuongezea labda?
Ami ningependa kusema, yani langu ni kusema tunashukuru kwa yote aliyotokea. Hata Biblia lenyewe likasema tushukuru kwa kila jambo. Hata kama dada yetu ametuacha, ye Mungu ndo alitupa na Mungu amechukua. Kwa hivyo tunasema pia nyinyi waandishi wa habari, Mungu awasaidie, mzidi kutafuta kama ni misaada yoyote, mtusaidie pia sisi. Nasema mbarikiwe sana. Gavana alikuja huko Kilifi. Alikuja hapa pia akatuma watu wake wakaja muona.
Mkiwa kule Kilifi mlitarajia labda gavana atakuja?
Hata tulikuwa hatutarajii. Niliona miujiza mimi. Pia sisi kumuona gavana na macho ilikuwa kwetu hatujawahi, lakini tunashukuru gavana wetu, tunamwombea baraka afanikiwe kazi yake, tunamwombea baraka sana. Alifanya jambo la maana pamoja na wasimamizi wake. Kwa hivyo mahali alipo gavana wetu wa Malindi, Mungu ambariki sana. Alifanya kazi nzuri.
Poa poa.
Labda unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Salome Kazungu. Mimi ni mkaaji wa Malindi hapa Myeye Karima.
Mwanzo pole sana kwa kile kisa ambacho kimetokea familia yako pamoja na pia na mamako. Hii habari uliipataje mara ya kwanza?
Habari hizi nilizipata kwa uchungu sana, kwa sababu nilipigiwa simu tu nikaambiwa mamako na mamako mkubwa, mamako mdogo wamefariki huko Kasurina kwa mawe. Sasa nilisikia uchungu sana na nikachukua hatua ya kufika, lakini nilipofika hapo nikapata washatolewa tayari, washapelekwa hospitali. Huyu mwingine amepelekwa mochari, huyo mwingine akawa ashapelekwa tayari hospitali Kilifi.
So ulikuwa umeambiwa wote wameaga?
Nilipata hizo habari za kwamba wote walikuwa wameaga, lakini sasa nilipofika hapa nyumbani nikaambiwa sasa mwenye alifariki ni mmoja, mmoja amepelekwa hospitali.
Ulikuwa uko wapi?
Mimi nilikuwa niko kazi Mombasa. Yeah.
So ilibidi umekuja hiyo siku ama?
Nilikuja siku ya pili yake.
Pole sana. Na saizi tumeona mama ameumia, ameumia sana na amepoteza pia dadake. Labda kufikia saa hizi mmepata watu ambao wamekuja kuongelesha, labda watu wa counseling labda, kwa sababu mama saizi anaumia pia na bado anaomboleza. Na hata nyinyi pia watoto labda mmepata nafasi mtu akaja akaongelesha counseling?
Kuna mtu mmoja alikuja akaja akatuongelesha na akasema kwamba atatusaidia, lakini sasa msaada wake wenye ulifika, tulipata huo msaada wa chakula na mambo ya hospitali. Mama alisimamiwa mambo ya hospitali na akaletwa hapa nyumbani.
So mama, chakula kimekuja, lakini labda mtu kuja kuongea na nyinyi, kwa sababu kuongea na nyinyi labda counseling hajakuja.
Bado hajafika.
So mko wangapi labda watoto wa mama?
Watoto wa mama tuko 7. Mimi ni wa tatu kwa mama.
So wote wapo nyumbani labda wakati huu?
Wote wametoka kwa ufupi, lakini jana walikuwa hapa nyumbani.
Wewe ombi lako ni lipi?
Ukiona mama saizi anaumia na ameweza kupoteza pia mama mkubwa, labda ombi lako ni lipi, labda ama ni kitu gani labda ungetamani kuona kinafanyika wakati huu?
Ombi langu mimi kwa ufupi ni ile tu tupate msaada, tuone venye tutastiri mwili wa mama mdogo na matibabu ya hospitali huyo mama na msaada wenye ambao watabebwa, kwa sababu hali hii sisi tayari hatuwezi tukasema kwamba tutamsaidia. Hatuwezi tukamsaidia kwa sababu hata pesa hakuna pesa yenye tunaweza tukamsaidia, na vile mzee aliaga, sasa hana msaada wowote kwa ufupi. Sasa serikali vile ambavyo ilikuwa imesema itasaidia, basi iendelee kusaidia katika hii hali, wasiseme kwamba watatusaidia kwa saa hii vile ambavyo mama sasa ni mgonjwa, alafu baadaye hapa tukistiri mwili watuachilie hayo majukumu. Sisi hatutaweza kwa sababu ile hali yuko ni hali ngumu. Na sisi hatuwezi tukasema kwamba tunaweza kumbeba vile alivyo tumsaidie mpaka huko maisha ya mbeleni. Manake sasa angetoka hapa kwenda kujitafutia mwenyewe ni kwamba uwezo hatuna.
Wewe kama mtoto unadhani kama kungekuwa kuna uwezo wote ama mtu yote angeweza kujitokeza akasema asaidie mama, ampatie nafasi nyingine ya kazi tofauti, unadhani ungesemaje?
Itakuwa ni bora zaidi kwa sababu atakapopata kazi ile ya kufanya kule najua hatarudi tena. Atakuwa anafanya ile kazi ambao sasa kuna huyo mtu mwenye atakuwa amejitokezea kumpa kazi, atafanya ile kazi ambayo sasa atakuwa amepewa ile kazi atafanya, lakini kule awe hatarudi tena.
Umesema mko 7 saizi, pamoja na watoto wa mama kubwa saizi wanakuja, wote wanakuja 14.
Na wajukuu 6.
Hali ikoaje? Kwa sababu sasa ni watoto wengi ndio, na sasa wanahitaji kula, wanahitaji kusoma, wanahitaji kulala, yani wana mahitaji mengi.
Ni kweli. Hiyo ni hali ngumu sana. Itakuwa hali ngumu kwetu sisi kwa sababu wale ndugu zangu kazi hawana kazi. Yani wametegemea kama gari imekuja kule kwa kokoto basi waende tu wabebe zile madebe wakiekelea kwa gari apate shilingi 200, 100 hivyo hivyo, yani maisha iko hivyo yani. Hatuna ule mwelekeo mzuri yani.
Poleni sana na mama atapona, na wakati huu mgumu pia najua sio muda rahisi sana. Ni wakati mgumu sana, tunaombea nguvu, mpate nguvu, naamini kila kitu kitaenda vizuri. Una neno la mwisho labda la kusema?
Ni shukurani tu, kuregesha shukurani kwa Mungu kwa sababu si jambo rahisi, lakini hivyo hivyo tutashukuru kwa sababu Mungu anatupa faraja. Lakini hiyo serikali nayo isituache sana mbali, ijaribu tu kutusaidia hivyo hivyo, na wale wote ambao wamekuwa pamoja na sisi Mungu awabariki. Kwa vile ambavyo wamenyosha mikono yao kutusaidia, Mungu awabariki. Mahali wamepunguza, Mungu awajazie.